Tupo na Sistinho Martin kwenye mpira huu FIFA Series 2026. Sistinho,
Naam.
naona bado uko ofisini.
Kama kawaida, tunaelewa.
Na- Unapambana
Ewa,
ili baadaye watoto waje kusema nani kama mama.
nitaua mtoto wa mtu mimi.
Sawa, sisi hiyo tuzungumze kimichezo zaidi. Kwanza tunataka tufahamu kwa yule ambaye hafahamu, FIFA Series ni mashindano ya aina gani na ushiriki wa Tanzania ni ipi faida ambayo tunakwenda kuipata kupitia mashindano haya?
FIFA Series ni aina ya mashindano ambayo actually ni michuano ambayo imeanzishwa na FIFA, ambayo faida yake kubwa ni kama kutengeneza network nzuri kwa ajili ya timu za taifa kupata mechi za kirafiki kwenye FIFA break. Kama unakumbuka, miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu timu kuweza kupata mechi za kirafiki lakini kuna timu ulikuwa unaona ni rahisi kupata mechi za kirafiki dhidi ya mataifa ambayo yana pointi nyingi. Mfano kama Tanzania ilikuwa ikiweza kuomba mechi labda na timu kama Ivory Coast au timu kama Ghana, timu ambayo imezidi pointi, ile timu ni rahisi kukataa kwa sababu itaona kama siku labda ikipoteza mechi au ikatoa draw na Tanzania pointi zake zitashuka sana. Kwa hiyo FIFA wakaja na utaratibu wakasema kwanza hizi timu ziwe zinapata mechi za kirafiki mara kwa mara, iwe rahisi wao kupata mechi za kirafiki, ndio ikaandaa hiyo series. Lakini faida ya pili ni kwamba kuna timu haziwezi kukutana kabisa, mfano timu kutoka mataifa tofauti, mfano timu kutoka Ulaya kucheza dhidi ya timu kutoka Afrika ni nadra sana, labda ichague kucheza na timu kubwa kama Morocco, Senegal na zingine, lakini timu kama Tanzania ni ngumu sana kupata mechi za kirafiki. Sasa wao wakatengeneza network nzuri kwamba tutazitafutia hizi timu mechi za kirafiki. Ndio maana unaona sasa hivi ni kwa mara ya kwanza kabla ya hii series, baada ya hii series Tanzania imepata mechi mbili za kirafiki kwenye international break moja. Kwa hiyo utaona faida yake ya kwanza ni kwamba kwanza timu inapata mechi za kirafiki, lakini timu ambazo zisingeweza kukutana zikiweza kukutana. Mfano kama sasa hivi unaona Tanzania inakutana na timu ya Ulaya ile FIFA series iliyopita imekutana na timu za Asia. Sasa hivi pia ikifuzu hapa itakutana na timu za Asia. Kwa hiyo ni michuano fulani ambayo FIFA ni kama imerahisisha networking au network ya mechi za kirafiki, na kwa mwaka huu kama ulivyo introduce hapo inafanyikia kituo kimesogezwa kabisa. Sasa hivi kuna kituo cha karibu ambao ni Rwanda kwenye hii series FIFA series ya 2026.
Rwanda.
Ya mara ya kwanza ilicheza mechi mbili, ilicheza na timu ya taifa ya Mongolia, ikacheza na timu ya taifa ya Bulgaria ambayo mechi zote mbili ilipoteza. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tanzania imepangwa kwenda kucheza hapo Rwanda kwenye kituo cha Rwanda, na kwa msimu huu inashirikisha timu zaidi ya 30, timu actually timu 36 ambazo zinachezwa kwenye sehemu tofauti. Mfano kama nchi host countries kuna Rwanda ambayo ipo Afrika, kuna Puerto Rico kule, kuna New Zealand, kuna Indonesia, kuna Azerbaijan, kuna Indonesia. Kwa hiyo utaona namna ambayo FIFA imetengeneza, na kwenye kila kituo kuna timu zaidi ya tatu, nne, tano ambazo zinakuwa zinacheza wao kwa wao na kupata mechi za kirafiki kwenye international break hiyo, at least kila timu ipate mechi mbili kama utaweza kufuzu mechi ya kwanza kama umeweza kushinda. Kwa hiyo utaona sisi tunaanza na hao Liechtenstein hiyo ya Ulaya, then tutacheza na tukifuzu, baada ya hapo tutacheza na Macau na baada ya hapo utaona. Kwa hiyo utaona ni timu 36 kutoka kwenye mabara yote sita, confederation zote sita za FIFA, lakini kuna host countries 10, moja kutoka Afrika, nyingine kutoka Asia na zingine zote zilizobaki kutoka ukanda wa Ocean pamoja na Asia. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri ambacho FIFA wamekianzisha.
Okay. Sasa kwenye upande wa collabs, unaonaje uitwaji wa timu ya taifa ya Tanzania?
Nimeona timu imebalance. Najua wewe unajua kuna vitu ambavyo mwalimu actually anavizingatia kwenye uhitaji wa timu ya taifa. Kwa mara ya kwanza kikosi anaita Gamondi kama sikosei. Yes, aliita kipindi tunaenda AFCON, si ndio?
AFCON.
Yes.
Yeah.
Ukiangalia kwenye collapse utaona kuna vitu vingi sana kavizingatia. Kwanza wachezaji wengi wameitwa wapo kwenye form zao, wapo kwenye current form bora, wapo kwenye form bora kwenye ligi zao, hasa Tanzania. Mfano kama ukiangalia Aishi Manula ni kipa ambaye kwa sasa hivi ukimtoa Diarra ndo kipa bora, ana clean sheet nyingi kuliko wengine wote makipa wa ndani, ana clean sheet sita. Then wanaomfuatia Yona Amos pamoja na Zuberi Foba utaona wao wana clean sheet tano tano na ndo bora kwenye ligi baada ya Manula na Diarra, si ndio? Then Yes, ukirudi kwa upande wa sababu nyingine hapo kwa makipa nimetoa mfano wa performance zao.
Ndio.
Kuna sababu zingine kama kuangalia future, anaangalia kuna wachezaji hawajaja ambao ni wazoefu wanajulikana kwenye timu za taifa, lakini ameangalia wengine ambao wanaweza kwenda nao.
Mm. Mm.
Mfano utaona kuna vijana, kuna Twalib Nuru, kuna Lameck Lawi, kuna Bakari Msimu.
Ndio.
Utaona hao licha ya kuwa na wana form inayoridhisha kwenye vilabu vyao, lakini mwalimu pia kaangalia au benchi la ufundi la Taifa Stars pia limeangalia future zaidi.
Mm.
Lakini utachukua sababu zingine, kuna wachezaji wameitwa based on experience zao kwenye michuano hii, mfano kama Msuva, yeye yes hajaja, lakini aliitwa kwa sababu based on experience yake.
Ndio. Mm.
Ni kati ya wachezaji wachache wa Taifa Stars ambao wana caps zaidi ya 100, wana appearance zaidi ya 100, wamecheza michezo zaidi ya 100, lakini hata performance yake ni bora. Tunaona kila siku kwenye ligi ya Iraki kule anafunga. Lakini kuna sababu nyingine, utaangalia level ya ligi, utasema mbona wachezaji fulani hawajaitwa na wanaperform vizuri, lakini level ya ligi waliopo pengine ndo inachangia. Lakini na sababu zingine, uzoefu nimetaja hapo, nimetaja form, nimetaja namna gani pia.
Mm.
Kitu kingine muhimu zaidi, Gamondi anacheza soka la namna gani, anataka wachezaji wake wacheze. Kwa hiyo utaona wachezaji wengi ambao wameitwa, kitu cha kwanza kabisa, kwanza ni level ya ligi. Angalia level ya ligi wanaocheza.
Mhm.
Sababu ya kwanza ya mchezaji kuitwa lazima acheze ligi kuu kwenye kila nchi. Wachezaji wa ligi daraja la kwanza kwenye nchi zingine wapo wachache, mfano ni kama yule Haji Mnoga anacheza ligi 2, ni ligi daraja la tatu kule Uingereza, lakini na yule Tarin yeye anacheza ligi daraja la nne kama sikosei, la tano kule England.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini ukiangalia wachezaji wengine karibu wote wapo kwenye ligi kuu, labda na Kevin John kidogo yeye anacheza ligi ya Sweden, lakini wachezaji wengine wote wanacheza kwenye ligi kuu.
Mm.
Na mchezaji, kipaumbele cha mchezaji anayecheza ligi ya ndani ya Tanzania kuitwa, unajua ni ligi kuu.
Mm.
Hakuna mchezaji wa championship ambaye anaitwa kwa sababu ni more competitive ligi kuu.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo level ya ligi ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili, kwenye hiyo ligi unayocheza performance yako ipoje, form yako ipoje?
Mhm.
Ndio nikataja pale kwenye form, mfano kama za makipa, Manula anaongoza kwa clean sheet sita, makipa wengine wana clean sheet tano tano kama Yona Amos pamoja na Zuberi Foba, lakini utaangalia wachezaji wengine ni top performers kwenye timu zao, Nickson Kibabage, Mohamed Hussein kwenye timu zao.
Mm. Sita. Mm.
Ukija kwa mabeki utaona kuna ingizo jipya, yes, mwalimu sijui ameona nini kwenye future. Kuna Mohamed Musa wa Mashujaa, yule center back ambaye pia ni versatile, lakini utaangalia kuna wachezaji wengine ambao ni top performers kwenye timu yao, Mudathir Yahya, Bakari Nondo.
Mm.
Utaenda kule Simba utakuta kuna Yusuf Kagoma ni regular starter, kuna Nickson Kibabage. Utaenda kwenye timu zingine, mfano kwa washambuliaji kuna Idi Selemani Nado, Paul Peter, unamwona yupo kwenye ile top 5 ya scorers kwenye timu.
Yeah.
Selemani Mwalimu ana goli 5 kwenye ligi, Paul Peter same. Utaenda kwa wachezaji karibu wote, utaenda kwa viungo Alphonse Mabula
Mm.
unaona kabisa kwenye ligi yake amecheza mechi zilizopita na kwenye AFCON uliona performance yake.
Mm.
Then utaenda kwa Novatus Dismas tunamjua ni classic player. Utaenda kwa Faisal Salum kwa viungo, utaona ni ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa goal contribution kwenye ligi yetu, assist plus magoli. Kwa hiyo amejaribu kubalance vitu tofauti, level ya ligi, performance, nidhamu pia inaangaliwa, lakini pia form, versatility. Kuna wachezaji wameitwa, kuna wachezaji kwenye timu za taifa wanaitwa tu, wewe hujui mchezaji kaitwa kwa sababu gani, lakini mwalimu ameangalia endapo kwenye nafasi yake akashindwa kucompete anaweza kupata nafasi kwenye nafasi nyingine. Kwa hiyo nafikiri kikosi kimebalance, ni kikosi kizuri based on performance, based on level ya leagues wanazocheza, based on experience pia. Kwa hiyo ni kikosi kizuri sana.
Pamoja na hayo ambayo umeyazungumza Sistinho Martin, unadhani mwalimu Gamondi aliangalia nini hasa kwenye uhitaji wake wa kikosi? Kwa sababu nimeona kuna baadhi ya wachezaji ndio mara yao ya kwanza wanaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, nikimzungumzia mchezaji kama Twalib ambaye anatoka pale Azam Football Club.
Kwa mchezaji kama Twalib nafikiri ni future kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye kaemerge kutoka kwenye timu za vijana, Azam wamempromote kwenye timu ya wakubwa, kwenye hiyo timu ya wakubwa ameonyesha performance nzuri ambayo kwa project kwa maendeleo ya taifa ni vizuri mchezaji akionyesha performance kwenye timu yake mama, ni vizuri kumpa nafasi ili kuweza kujua au kuweza kupata kile kitu ambacho anakionyesha kwenye klabu yake kwa ajili ya wakati ujao.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwa Twalib ameangalia zaidi future. Ni mabeki wengi wanafanya vizuri kwenye ligi, lakini kwa nini Twalib? Ni kwa sababu bado ana umri mdogo, ameonyesha super performance hasa kwenye Mapinduzi Cup kuja kwenye ligi.
Mm.
Na haja underperform sehemu yoyote kuanzia alipopewa nafasi Azam. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Gamondi na benchi lake la ufundi, kati ya vitu wamezingatia kwa Twalib, nafikiri ni kuangalia zaidi future. Sasa hivi Bakari Nondo, Dickson Job, Baka, hao ni wachezaji ambao wako kwenye ile tunaweza tukasema wapo kwenye kilele chao cha mafanikio. Hao wote nani atawa replace? Ndio maana unaona kamuita Twalib, kamuita Mohamed Musa huyo ambaye nimetoka kumtaja wa Mashujaa kwa ajili ya future kwenye hiyo nafasi.
Musa.
Unajua hawa wachezaji wote kwa pamoja, mfano kama sasa hivi ukiangalia Dickson Job pamoja na Baka ni kama wanakosekana. Baka alipata injuries hapa katikati juzi kati hapo, ndio? Sasa hivi Dickson Job yupo injured. Je, Bakari na yeye akipata injuries, taifa litamtegemea nani? Kwa hiyo nafikiri kati ya vitu ambavyo amezingatia zaidi ni hiyo nini future in future timu ya taifa Tanzania ya baadaye.
Future.
Na ukiangalia hata kwenye hivi vilabu vyetu vikubwa, wachezaji wanaopata nafasi zaidi wa nafasi ya Twalib Nur hauwapati Yanga, hawapati Simba. Yanga ni kwa sababu ina Bakari, Baka pamoja na Job ambao ni two classic. Wamekuja wageni wengi sana wameshindwa kuwaweka bench, lakini ukienda Azam tofauti na Twalib Nuru utampata Fuentes, utampata Yoro Diaby, si ndio? Wageni ndo wamedominate hizo nafasi. Simba same, utaona wageni ndo wamedominate hizo nafasi. Kwa hiyo kwa yeye kupata nafasi ni Taifa Stars imeangalia zaidi in future. Yes.
Sawa, tutegemee kuona mchezo wa aina gani ama mchezo utakuwaje, mchezo kati ya Tanzania pamoja na Liechtenstein?
Nategemea kuona mchezo wa kwanza. Tumeshazoea kuona hii timu ya taifa ya Liechtenstein ni taifa ambalo ikicheza na timu kama timu kubwa za Ulaya inapigwa 9-7. Ni timu ndogo, ni kibonde kwenye zile timu za mataifa ya Ulaya. Sasa hatukuwahi kujua kama timu kibonde wa Ulaya akicheza na timu za Afrika inakuwaje. Kwa hiyo kwanza hicho ni kitu cha kwanza, ni test ya kwanza ambayo tunataka tuijue. Yes, kwa sababu hazikutani popote. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho FIFA wamekirahisisha. Lakini ukiangalia based on their performance, hii ni timu ya taifa ambayo kwenye mechi zake 10 zilizopita haijawahi kushinda mchezo hata mmoja. Nafikiri imeambulia sare moja tu, mechi zingine zote imefungwa dhidi ya na mechi nyingi imekuwa ikikutana na mataifa makubwa, mfano kama Wales, Belgium, si ndio? Na zile nchi ambazo mfano kama San Marino ikikutana na timu kubwa ya mataifa ya Ulaya inapigwa 10 ngapi. Kwa hiyo sasa tunaenda kupata ile test. Lakini ukiangalia kwa Taifa Stars imetoka kucheza AFCON, imecheza na mataifa makubwa kabisa, Al Manusra imzuie ambaye huyu alitangazwa kuwa bingwa wa mezani Morocco, si ndio? Kwa hiyo tunaenda kupata hiyo test, na ukiangalia kwenye form Taifa Stars haina form nzuri sana kwa sababu haijashinda michezo iliyopita, lakini ukiangalia kwenye form ya au Liechtenstein utaona ni timu ambayo ina form mbaya kuliko Taifa Stars, lakini wapo kwenye mabara tofauti. Kwa hiyo tunaenda kupata kwanza hiyo testi, then tukishapata hiyo test utaona sasa tunaenda kupata mchezo mzuri, kwa sababu ukikumbuka kwenye FIFA Series iliyopita tuliowachukulia Mongolia, tuliochukulia wale Bulgaria kama timu kutoka kwenye hayo mabara, lakini ni dhaifu kwenye mabara yao. Je, wakija kucheza na sisi itakuwa mechi aina gani? Wakatupa mechi ngumu na tukazipoteza zote. Sasa tunataka tupate na huyo kibonde zaidi yao. Mfano au Liechtenstein kwenye mechi yao iliyopita wametoka kucheza na Belgium wamefungwa 7. Kuna mechi wametoka kucheza na Wales wamefungwa, lakini kuna mechi wamecheza na Montenegro wamefungwa, kuna mechi wamecheza na Kazakhstan wamefungwa kwenye hiyo fomu yao. Kwa hiyo utaona hata aina ya magoli wanayofungwa, goli 6, goli 5, goli 4, goli 7, umeona? Sasa Tanzania tunawaweza hao, ndio FIFA wameturahisishia mechi kama hiyo. Kwenye performance ya Taifa Stars haifanani na hao jamaa, kwa sababu hao jamaa ni vibonde zaidi yetu. Ukiangalia mechi 5 zilizopita za Taifa Stars, hasa mechi zao karibu zote 5 ni zile ambazo tumeziona kwenye AFCON. Kwenye mechi 5 wamepoteza mechi kwenye mechi 4 za AFCON wamepoteza mechi 2, wametoa sare 2 dhidi ya Tunisia na Uganda, na Almanusra wapate sare dhidi ya Morocco. Lakini ukiangalia kwa wale ndio kama hao nilivyokuambia, wamefungwa mechi mfululizo.
Morocco.
Lakini ukiangalia kwenye kitu kingine historia, au tuanze na class, tuseme kwenye class sisi tupo nafasi ya 110 kwenye FIFA rankings, lakini hao Liechtenstein wao wapo nafasi ya 200 nao huko, umeona 205.
Mia mbili na
Sasa angalia, tumewazidi zaidi ya nusu kwa ubora kwenye viwango vya FIFA. Kwa hiyo utaona ni timu ya klasi ya namna gani. Kwa hiyo sasa tupate kwanza hiyo test. Kwa hiyo nahisi itaenda kuwa mechi shindani, lakini ya upande mmoja kwa sababu ya matokeo yao. Nahisi hivyo kwa sababu mimi pia sijawahi kuangalia mechi yao, lakini nategemea mchezo kama huo. Kwa hiyo kama Taifa Stars inahitaji alama za FIFA, kwa sababu faida mojawapo ya hizi mechi ni kwenda kuacquire zile point kwenye FIFA rankings. Kwa hiyo inapaswa kuzifunga timu kama hizi.
Right.
Kwa hiyo nafikiri itaenda kuwa mechi shindani kwa sababu ni aina wapinzani ambao hatujawahi kucheza nao kutoka Ulaya, lakini mimi nawachukulia poa kwa sababu ya fomu yao, wana fomu mbaya kuliko sisi.
Kuliko sisi. La mwisho Sistinho, tumalizie na hili unadhani pengine hizi tournament za huko zinazoendelea huko Kigali, Rwanda, hii FIFA Series ni mchujo sahihi wa Gamondi kuweza kujua ni krimu ipi ambayo anakwenda nayo AFCON 2027?
Yes, ni sehemu sahihi ya kuangalia wachezaji ambao wanaweza kuwaweka kwenye listi yake kwa ajili ya future, kwa sababu nimesikiliza press yake anasema yeye focus yake zaidi ipo kwenye AFCON 2027 ambayo ni mwakani tu hapo, sio miezi mingi, si ndio? Sasa kwenye kuangalia AFCON hauwezi kurukia tu AFCON miezi miwili kabla, unapaswa kuandaa mpango kuanzia leo. Sasa kwenye mpango kuanzia leo anaanza kuangalia, ndio maana unaona kwenye kikosi chake kuna wastani wa umri wa wachezaji mdogo kuliko michuano iliyopita, mfano AFCON iliyopita. Unaona kwenye kikosi sasa hivi kuna mtu kama Elias Lawi, kuna wao Twalib Nuru ambao tumetoka kuwataja, kuna wachezaji kama kina Popita ambao sio common sana kwenye timu za taifa, lakini unaona majina mapya yapo mengi, kina Bakari Msimu, ni kwa sababu anaangalia in future, na pengine wachezaji wa under 20 wengi ambao wangekuwa kwenye form nzuri, mfano kama Sabri Kondo, wale ambao walikuwepo kwenye michuano under 20, kina Hija Shamte, kina Saidi, wale wangepewa nafasi kama wangekuwa kwenye form bora, lakini anaangalia yupi aende naye kati ya wale ambao walikuwepo na kina nani ambao wana image au include kwenye michuano inayokuja, kwa sababu hii FIFA Series itakuwepo tena kabla huu mwaka hujaisha, lakini hapa katikati pia kutakuwa kuna international breaks nyingi. Kwa hiyo nategemea kuona hii ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuanza kuangalia in future, na ndio maana unaona kuna collapse za wachezaji wenye umri mdogo wengi kuliko miaka mingine yote ambayo imepita.
Miaka mingine. Sawa basi, mimi Sistinho ni kushukuru kwa muda wako na nikutakie usiku mwema hapo ulipo. Mpira huo.
Yeah. Episode inahusu FIFA Series ya mpira huu.
Episode ya FIFA Series na kipindi hewani ni Mpira Huo. Basi mimi nikuache uendelee kuenjoy boli.
Shukran sana.
Shukrani.